Ndugu yangu mpendwa, tazama video inayofuata, usikilize yale yote yanayosemwa mule na utazame yote yanayofanyika kule, halafu nitakuletea jambo fulani. Jambo ninalokuletea ni jambo la muhimu sana, jambo la kufa na kupona. Ni taarifa ya tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka wa 2024.
Njui, na tunaanza na taarifa kwamba watu 6 wamefariki na wengine 5 wamepoteza uwezo wa kuona baada ya kubugia pombe yenye sumu katika kijiji cha Kangai, eneo la Mwea Magharibi huko Kirinyaga. Na kama anavyoarifu Marian Nyambura, huenda idadi ya watu waliofariki ikawa ya juu zaidi, kwani bado kuna watu ambao hawajulikani waliko.
Katika zahanati ya Njegas, Mwea Magharibi, kaunti ya Kirinyaga, watu 7 wanapokea matibabu hapa Jumanne, saa chache baada ya kubugia pombe haramu katika eneo la burudani linalofahamika kama California. Pombe hiyo imesababisha maafa ya watu 6 na kuwaacha wengine 5 bila ya uwezo wa kuona katika muda wa chini ya saa 24 baada yao kubugia pombe hiyo yenye sumu.
We are suspecting that it must have had ethanol because the type of symptoms and signs that have already exhibited themselves from these particular patients have shown that they were having blurred vision, they could not see well. While we know very well that this kind of chemical will cause issues in the liver to cause what we call liver cirrhosis.
Taarifa ya baadaye iliyofuata, kwa sababu hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwanzo, taarifa kamili ni kwamba watu waliofariki kutokana na huo ubugiaji wa hiyo pombe ni watu 23, 23 people, na watu ambao walipoteza macho ni watu zaidi ya 5. Tena tazama taarifa inayofuata kwenye eneo hilo hilo la Kangai huko Kirinyaga, watu wale wale wa eneo hilo tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2025.
Na mtazamaji, watu watatu wamepoteza uwezo wa kuona baada ya kubugia pombe haramu katika eneo la Kangai, kaunti ya Kirinyaga. Kulingana na ripoti za wakazi ni kwamba wawili wa waathiriwa walifikishwa katika zahanati ya Karii huko Kangai Jumanne asubuhi wakilalamikia upofu wa ghafla. Walipata huduma ya kwanza kabla ya kupelekwa katika hospitali ya Kerugoya Level 5 kwa matibabu zaidi. Mwathiriwa watatu aliletwa kwenye zahanati mchana pia akiripoti kupoteza uwezo wa kuona ghafla. Tukio hili la kutisha linajiri mwaka mmoja na miezi miwili tu baada ya mkasa sawa na huo ambao watu 23 walifariki na wengine kadhaa kupoteza macho baada ya kunywa pombe haramu.
Walikufa 20 hapa Kangai, wanti tena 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 tu. The same same katika same location. Na hiyo hao watu mbando ni wale tu katika same location. Sasa sisi wananchi wanauliza tutaumia kweli serikali iko?
Ningeomba watu wa Kangai tushirikiane. Kama kuna mtu yeyote analete pombe mbaya kama yenye ilitudhuru ikatuangamizia watu 17 mwaka uliopita, tushikane wote kama watu wa Kangai tuangamize hiyo pombe.
Umemsikia daktari akisema ya kwamba hii pombe imewekwa kemikali ama sumu kali ya ethanol ambayo inaua viungo mwilini mpaka maini. Na unaona imeua watu, imeua macho, lakini ndugu zetu wameamua tu kunywa. Ni kwa nini? Ni kwa sababu pombe inayotengenezwa na kemikali kama hizo ni tamu kwa mlevi. Inazima tamaa ya ulevi, inazima kiu ya ulevi. Ndio sababu unaona hizo chupa zote watu wamepugia wakitafuta kuzima ile kiu na hamu ambayo imewashwa mwilini kwa sababu ya tamaa na hamu na kiu ya pombe. Kwa hivyo sio eti ile pombe sio nzuri kwa ladha, ni nzuri, ni tamu. Mlevi anapoipugia anasema ndio hii, lakini hatimaye inamuua, inampofusha ama inamuacha akiwa anatembea akiwa marehemu. Ni utamu gani huu ambao unaua? Ni utamu gani huu ambao unalemaza? Ni utamu gani huu ambao unamaliza watu wa Mungu macho? Hao ni walevi.
Na shetani ashawakamata na kuwamaliza kwa namna hiyo. Walevi amewapatia hamu ambayo wameshindwa kuidhibiti. Neema ya Yesu tu ikishaingia ndio inaweza kuua tamaa ya pombe ama tamaa ya ulevi. Hao ni walevi, amewapatia pombe iwamalize macho. Na cha ajabu ndugu yangu ni kwamba huyo huyo shetani anawatumia wanadamu tena kuweka sumu fulani ambazo tunatumia, na watu wa Mungu wamekuwa vipofu kabisa, macho hawana siku hizi. Angalia jinsi ambavyo watu wanalalamika, siku hizi siwezi kuona vizuri, nimeshindwa kusoma. Mtu anaposoma unaona anaangalia kwa namna fulani mpaka unashangaa. Watu wengine wamepoteza uwezo wa kuona kabisa. Watu wengi wanatumia miwani. Kulingana na hii taarifa kwenye jarida la World Health Organization, hii taarifa inasema globally at least 2.2 billion people have a near or distance vision impairment. At least 1 billion of these vision impairment could have been prevented or is yet to be addressed. Kwa kisungu ni kwamba ukiangalia kushoto kulia ni kwamba watu wana matatizo ya macho, kutoona mbali ama kutoona karibu ama kutoona kabisa, na jumla yao wale ambao wamerekodiwa ni zaidi ya bilioni 2.2. Na sasa hivi hasa katika nchi zilizoendelea unaona kwamba matatizo ya macho yako pale sana, watu wanatumia miwani, na sisi watu weusi siku hizi tumefuata mkondo kama huo. Kuna sababu fulani, kuna sumu fulani ambayo shetani anaulisha ulimwengu, anawalisha mpaka watoto wa Mungu, ndio inamaliza uwezo wa kuona. Hili jambo linakuathiri moja kwa moja, maana hata wewe unaendelea kuipugia hiyo sumu kama ya huko Kangai Kirinyaga, na inaendelea kupoteza uwezo wa macho kuona. Nimekuambia ya kwamba angalia kushoto kulia, kila mtu analia macho siku hizi, macho hayaoni, watu hawaoni, hata kichwa kinaumia hapa kwenye macho, ama uwezo wa macho umepotea. Watu wamefanyiwa upasuaji lakini macho hayaoni. Ni nini kinaua macho? Je, ni Mungu aliumba macho vibaya? Hapana, kuna sumu fulani ambazo tunatumia, na hizi sumu moja kwa moja utafiti umehakikisha ya kwamba ndizo zinaua macho. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa hilo, lakini nataka nikuletee maelezo ya madaktari kwanza. Utafiti wa daktari ama kimatibabu ni kuonyesha ushahidi ulio wazi ya kwamba hizi sumu ambazo tunatumia zimemaliza macho, na ni sumu tatu. Nakuletea sumu tatu tu ni kuonyesha uone kama na wewe ni a victim, na kama we ni mtumiaji wa hizi sumu ujue ya kwamba una kesi mbele za Mungu, kwa sababu amekupatia macho uweze kuonea, uweze kufanya kazi yake, uweze kufanya kazi yako, utunze familia yako, lakini umekunywa sumu ambayo imechoma uwezo wa macho kuona. Sumu tatu hatari sana, na zimethibitishwa kwenye utaalamu wa utafiti wa kimatibabu na pia kwenye roho ya unabii na pia kwenye maandiko matakatifu. Sumu ya kwanza ambayo taaluma ya matibabu imethibitisha na kuhakikisha na kupeana ushahidi ya kwamba inapoendelea kutumika na wanadamu inachoma uwezo wa macho kuona na macho yanakufa, ni sumu inayoitwa unywaji wa majani chai na kahawa. Ni kwa nini hizi bidhaa zinachoma macho na kuua macho? Ni jambo ambalo limethibitika. Ni kwa sababu chai ndiyo tunategemea na kahawa na vinywaji vingine ambavyo nitakuonyesha. Sayansi inasema ya kwamba unywaji wa majani chai una sumu inayoitwa caffeine, na hii caffeine ni sumu hatari kwa sababu inachoma nerves, inachoma neva mwilini, inaharibu neva, inaharibu stima ama waya za stima mwilini. Ni jambo ambalo limethibitishwa, na ikishachoma waya zote mwilini, madhara utakayoyaona nitakuonyesha sasa hivi taarifa kamili sasa hivi na kuonyesha ya macho, ujue ya kwamba huu utamu ambao tunaupata kupitia kwa kupugia hii sumu unatumalizia macho. Na ndio sababu naona watu siku hizi macho yanaisha na yataendelea kuisha. Sayansi inasema kwenye taarifa yake katika Turkish Journal of Ophthalmology, Caffeine and Vision Effects on the Eye, Ni taarifa ya tarehe 25 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Inasema, ingawa wanatumia lugha ambayo sipendi, sayansi unajua inategemea utafiti, lakini mjumbe wa Mungu alipokuwa anaongea, kwa sababu alionyeshwa na Mungu hata kama alifika grade 3, lakini alikuwa anaongea na uwezo authoritatively kama mtu ambaye amesoma akamaliza university zote za duniani. Sayansi inasema hivi: in some cases, excessive caffeine consumption has been linked to nerve damage in the eye, that is optic neuropathy, and fluid buildup under the retina, choroidopathy, as noted by the Northeastern Eye Institute. Amesemaje huyu mzungu? Amethibitisha ya kwamba unavyozidi kutumia majani chai ama kafeini ambayo inatokana na majani chai na bidhaa zingine ambazo nitakuonyesha, anasema ina cause nerve damage in the eye. Neva kwenye macho zinakufa. Kafeini inaua nafsi za macho, alafu inafanya maji yanajijenga ama maji yanapatikana ndani ya jicho ambayo inaitwa choroidopathy, na haya maji yanapokuwa ndani ya jicho yanaua jicho, jicho linakufa. Ni nani anafanya hayo? Ni caffeine inayotokana na unywaji wa majani chai na kahawa na chocolate na Milo na koko. Hizo bidhaa zote zina caffeine. Hii caffeine tena kwenye lile somo la adui anayekupikia, nilikuonyesha ya kwamba hii sumu ya caffeine ambayo inaua macho, inaua nafsi zote mwilini, tena inapatikana kwenye kinywaji cha Coke soda, hii soda nyeusi ambayo watu wanabugia na inakata kiu na hamu ya stimulation ya uchochezi mwilini, stimulants. Namna ya pili ambayo caffeine inatumia kuua macho, anasema caffeine can temporarily raise eye pressure, which could be problematic for individuals with glaucoma. Hapa huyu mzungu anasema ya kwamba caffeine inaongeza pressure ndani ya macho, intraocular pressure. Hiyo ni mbaya sana kwa sababu ndio ile inafanya hata kichwa kinauma kwenye macho. Hii raised intraocular pressure anasema ya kwamba inachangia jicho kukufa na kutoona na kutoweza kuona, na inasababisha kama kuna shida ya kutoweza kuona inamaliza kabisa. Sasa jicho linakufa, inaongeza pressure kwenye macho. Namna nyingine ambayo inasema ni kwamba blurred vision and eye spasms, kwamba kafeini inasababisha macho yasiweze kuona na yawe yanatingisika tingisika. Excessive caffeine intake can cause blurred vision and eye spasms, myokymia, which can be disruptive. Hiyo ni kafeini inasababisha hayo na inaua macho. Na anasema tena sehemu nyingine, dry eyes, inakausha macho mpaka yanaungua, inaungua kama bulb. Inaunguzaje? Anasema caffeine's diuretic effect can lead to dehydration and potentially worsen eye symptoms. Ni kwamba caffeine inaukausha mwili kwa sababu ukisha meza caffeine ikifika kwa mwili inanyonya maji yote kutoka kwa mwili, unaanza kususu ovyo ovyo, unakojoa ovyo ovyo, na maji yanaisha kutoka kwa mwili kwa sababu caffeine haitaki kuona maji mwilini. Maji yakishatoka kwa mwili, macho yananyonywa maji yote na yanaungua kama bulb. Alafu kitu kingine ambacho anasema caffeine inafanya ndipo inaua macho, sudden blood sugar increase, inaongeza sukari ndani ya damu. Ukishameza caffeine ina mbinu zake ambazo zinafanya damu inakuwa na sukari nyingi. Hii sukari nyingi ikishafika kwa macho inachoma macho. Anasema excessive consumption of caffeine can see a sudden increase in your blood sugar levels, which can lead to blurred vision, eye spasms, and potentially a burning or tingling sensation in your eye area.
Ya kwamba unapotumia caffeine ni kwamba inafanya macho yanaanza kutingisika tingisika, inafanya macho yasione vizuri. Unaangalia kwenda huko mbele, unaona mtu mmoja amekuwa watu watano, unaona ni kama moshi, hauoni vizuri, na unasikia labda muwasho fulani ndani ya macho, ama unasikia ni kama vitu vinakutembea hapa nje kwa macho ama ndani, lakini vitu havipo. Ni kwa sababu kafeini imechoma waya ndani ya macho, inachoma pulp ya Mungu. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu ni tamu, inaridhisha tamaa ya stimulation, ya stimulant kwa wanadamu ambao wamejizoesha kunywa stimulants. Kwa hivyo taaluma ya matibabu imethibitisha ya kwamba unywaji wa majani chai na kahawa na bidhaa zote ambazo zina kafeini inaua macho. Kwenye lile somo la adui anayekupikia nilikueleza hayo, nilikupatia ushahidi ya kwamba kafeini inayotumika ni kafeini aina mbili. Kuna kafeini ile inayotoka shambani ambayo inatoka kwa majani chai na kahawa na koko na chocolate na Milo. Na kuna kafeini ile ambayo inatengenezwa kwa lab, kwenye maabara. Wanatumia masusu, nilikuonyesha, wanatumia mkojo pamoja na aina fulani za pombe, ndipo wanatengeneza hiyo kafeini, wanakuwekea kwenye vinywaji vya energy drinks. Energy drinks zote zina kafeini. Na hii soda ya nyeusi ya Coca-Cola ina kafeini. Kafeini wanayoitumia ni hiyo hiyo ya lab. Hizi zingine tunazipata kutoka kwa hivi vinywaji ambavyo nimekuonyesha. Nilikuonyesha kwenye lile somo. Angalia kwa lile somo la adui anayekupikia na utaona ushahidi ambao nimekuwekea pale. Ukimaliza hiyo, uangalie lile somo linaloitwa Rafiki Asiye Mwaminifu, uone jinsi ambavyo dunia imewekwa sumu ama imeweka sumu kwenye kila kinywaji ambacho tunawapatia watoto wetu. Kwa hivyo sayansi imethibitisha jambo ambalo Dada White alionyeshwa miaka zaidi ya 150 iliyopita, ya kwamba utumiaji wa majani chai na kahawa ni sumu inayoua. Kipindi kile science, medical science ilikuwa inaambia watu kunywa majani kwa wingi ndipo mpone. Walikuwa wanaambia watu futa mpaka sigara, na walikuwa wanatibu watu mpaka na bangi, lakini Mungu akamuonyesha ya kwamba ni hatari. Katika kitabu cha Christian Temperance and Bible Hygiene, page 35 paragraph 2 anasema, the habit of drinking tea and coffee is a greater evil than is often suspected. Kwamba unywaji wa majani chai na kahawa ni ovu kubwa ama ni uovu mkubwa kuliko vile ambavyo watu wanadhani. Watu hawakuwa wamegundua. Akawaambia is a great evil, ni uovu mkubwa wenye madhara. Christian Temperance and the Bible Hygiene, page 34 paragraph 5. All these nerve irritants are wearing away the life forces and the restlessness caused by shattered nerves, the impatience, the mental feebleness become a worrying element antagonizing to spiritual progress. Hapa mjumbe wa Mungu ameonyeshwa ya kwamba ukiwa na Wakristo ambao wana hali kama hii, ni sawa una walevi wa Kangai Kirinyaga ndani ya kanisa. Amesema ya kwamba watumiaji wa ama utumiaji wa majani chai na kahawa na kafeini unachoma waya za neva mwilini, inaleta hali ya uchovu, inamaliza the life forces, uwezo wa kuwa hai mwilini unaisha, inaharibu neva, inakufanya unakuwa mchofu mchofu, mwenye hasira hasira, mtu ambaye ana mawazo hafifu hafifu, mtu ambaye hiyo hali inapingana na maisha ya kiroho, yaani mlevi kabisa. Madhara ya kafeini nilikuonyesha, lakini narudia ya kwamba kafeini ndio inasababisha maumivu mengi mwilini, uchofu, maumivu ya kichwa, kukosa usingizi, mambo ya ulcers kwa tumbo, ndio inasababisha shinikizo la damu ama high blood pressure, ndio inachangia hayo, ndio inaleta nafsi zikishakufa, magoti. Siku hizi watu wanaumwa miguu, migongo, mkono, kifua, kichwa, Maumivu ambayo hata utumie painkillers hizi kali kali za bei ghali zinafikia mahali zinashindwa kutibu. Mtu anatembea akiwa marehemu mpaka siku anaingia kaburini. Kafeini ndio imesababisha miili ya watu inauma na inakuwa na uchovu ambao hauna maelezo, hauna sababu. Sayansi imetuelezea. Kwa hivyo ukiangalia kushoto kulia, ni kwa nini kuna uchovu wa aina hii? Kwa maumivu ya miguu, watu hawana miguu siku hizi, wengine wako juu ya mawheelchair, unaambiwa ni arthritis. Wacha nikwambie, neno limetuthibitishia ya kwamba utumiaji wa majani chai na kafeini mbalimbali na mambo ya soda ya Coke na ile kafeini ambayo umeweka pale na ile phosphoric acid, ile mbolea ambayo Coca-Cola wanatumia kukutengenezea. Ona, wanatumia phosphoric acid ndio hiyo, kafeini ndio hiyo, sukari ndio hiyo. Hivyo vitu vitatu vikiingia ndani ya mwili wako, wewe hauko hai, wewe ni marehemu ambaye anatembea, hauna mwili tena, mifupa inaisha na nafsi zinaisha. Ni nini kinabaki? Unakufa ama unarudi kwa wheelchair, kitandani bila uwezo wa kutembea. Sumu ya pili ambayo sayansi imethibitisha ya kwamba ndio inaua macho na ndio sababu watu wanaendelea kupofuka siku hizi na uwezo wa kuona umeisha. Sumu ya pili ambayo ni tamu sana, ambayo tunaipenda, ukweli inaturidhisha na tunaitegemea. Cha ajabu hata nikiitaja unaweza toroka uache kuangalia hii video, lakini nakuambia ukweli hata kama ni mchungu, maana huu utamu umeleta kifo kwenye midomo yetu, kupitia kwa midomo yetu. Ni sumu gani hii ambayo sayansi imehakikisha na nakupatia ushahidi? Kwa hivyo kabla haujatoroka, sikiliza huu ushahidi. Ni nini sayansi inasema? Inasema ya kwamba utumiaji wa hii sukari ya kununua umeua macho. Leo nakuambia, sikuambii mambo yangu, na kuonyesha ushahidi wa kisayansi au wa roho ya unabii au wa Biblia. Sukari na utamu wake, ukweli inaridhisha. Na sukari inatumika kwa kila aina ya chakula tunayokula. Ndiyo, inafanya chakula kinalika, lakini utumiaji mwingi wa sukari umeua macho, na sio macho tu, umeua mwili. Taarifa kuhusiana na utumiaji wa sukari na kuua macho imeletwa kwenye taasisi ama kutoka kwa taasisi ya Center for Disease Control, official website of the United States of America government. Ni jarida rasmi la serikali kutoka kwa ile center ya kuangalia mambo ya magonjwa Marekani. Inazungumzia juu ya raised blood sugar, ya kwamba hii sukari ikishaingia kwa mwili inapandisha sukari ndani ya damu na inaua macho. Anasema yes, high blood sugar levels can significantly affect vision, potentially leading to both temporary and long-term vision problems. According to the National Institutes of Health, elevated blood sugar can cause the lens of the eye to swell, resulting in temporary blurry vision. Over time, consistently high blood sugar can damage the tiny blood vessels at the back of the eyes, leading to a condition called diabetic retinopathy, which can cause vision loss and even blindness. Amesemaje huyu mzungu na kisungu chake? Anasema ya kwamba sukari hii inapoingia ya ndani ya mwili, anasema kwamba sukari inapoingia ndani ya mwili inapandisha haraka haraka kiwango cha sukari ndani ya damu. Ikishapandisha hicho kiwango, kinaua macho. Macho yanashindwa kutoona vizuri. Ndani ya macho unavimba, kuna uvimbe unaotokea. Upande ule walituambia ya kwamba unapotumia kafeini inafanya macho yanakuwa na maji ndani yake ambayo sio ya kawaida na yanaua macho. Sasa ukiongeza na sukari juu yake, kafeini, unywe chai yenye sukari, sasa umeua macho kabisa. Na hivyo ndivyo tunavyofanya. Number 1, caffeine plus number 2, sukari ndani ya mwili mmoja, marehemu kwa macho na marehemu kwa mwili. Anasema unavyozidi kunywa hiyo sukari inaharibu nafsi za macho, na pia anasema inachoma ile mishipa ambayo iko kwa macho huko nyuma. Hiyo mishipa inakufa, na ikishakufa unakuwa na shida inayoitwa diabetic retinopathy, yaani jicho linakufa kwa sababu ya sukari nyingi, na inasababisha upungufu ama kupungua kwa uwezo wa kuona, na inaleta upofu, hatimaye unakuwa kipofu. Taarifa hii nyingine inatoka kwa American Medical Association tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Anasema ya kwamba sukari ndiyo inasababisha watu kupoteza uwezo wa kuona. Wanasema refined sugar tends to raise blood sugar levels faster than natural sources of sugar or complex carbohydrates. This is because refined sugar is easily and rapidly digested, leading to a quick spike in blood glucose. Natural sources of sugar, like those found in fruit, are accompanied by fiber, which slows down absorption and helps stabilize blood sugar levels. Mzungu amesema ya kwamba hii sukari tunayonunua na kutumia, kitu inafanya inapandisha kiwango cha sukari ndani ya mwili ama ndani ya damu haraka haraka, na ikishapandisha haraka haraka hivyo inafanya macho yanaathirika kwa hiyo namna. Lakini anasema ya kwamba hii sukari tunayopata kutoka kwa vyakula vile ambavyo Mungu amewekea sukari, kuna vyakula vyenye sukari kama matunda. Haya matunda ambayo tunakula yana sukari, mwili unaitikia na Mungu alikusudia hivyo. Hii sukari inayotoka kwa miwa, Mungu aliiweka hivyo hivyo, ina uwezo wake wa kukubalika mwilini na kutumika vizuri. Anasema ya kwamba sukari inayotokana kwa vyakula hivi vya shambani, hiyo ndio mwili unataka, na hiyo sukari inaridhisha mwili. Hii nyingine hata anasema ya kwamba mwili kwa lishe yake hauhitaji hii sukari ya dukani. Anasema hivi, the body has no nutritional need for added sugar like sucrose and high fructose corn syrup. They are in effect empty calories. Anasema kwa lishe yake mwili hauhitaji hata kidogo hii sukari ya kununuliwa. Anasema hiyo sukari ya kununuliwa, lugha nyingine naweza kusema ni useless kwa mwili, maana ameita empty calories, ni bure kabisa kwa mwili, na ndio tunatumia kwa wingi. Jambo ambalo sayansi imethibitisha ni kwamba sukari inapokuwa nyingi ndani ya damu inaua ubongo na inaua viungo vingine, ndipo mtu anakuwa na system ambazo zimefail. Unasikia mtu amekuwa na kidney failure, kwamba figo zimekufa, zimeshindwa kufanya kazi, maini yameshindwa kufanya kazi, moyo umeshindwa kufanya kazi, mapafu yameshindwa kufanya kazi, sukari inapokuwa nyingi. Kwa namna hiyo sukari inamuua mtu. Na kwa hivyo sio eti ni macho tu sukari inaua, bali inakuua wewe. Hii sukari ya kawaida inapandisha sukari inakuwa nyingi ndani ya mwili. Tumehakikishiwa ya kwamba inatuletea madhara na inatuletea kifo. Mjumbe wa Mungu alionyeshwa hili mapema kabisa miaka zaidi ya 150 iliyopita. Alionyeshwa ya kwamba sukari inaharibu ubongo, it damages the brain, na inaharibu mwili. Anasema hivi, Testimonies Volume 2 page 370 paragraph 1, ambayo ni chapter 52. Anasema, this clog the system, irritate the digestive organs and affect the brain. And from the light given me, sugar, when largely used, is more injurious than meat. Mjumbe wa Mungu amesema ya kwamba kitu ambacho sukari inafanya inaharibu kuanzia kwa tumbo, hivi viungo vya kusaga chakula, alafu inaharibu ubongo, it affects the brain. Hilo sayansi sasa hivi ndipo wamegundua. Alafu amesema ya kwamba utumiaji mwingi wa sukari ni hatari kubwa sana kuliko hata nyama. Anaendelea kusema kwenye hiyo hiyo Second Testimonies page 368 paragraph 4, anasema Large quantities of milk and sugar eaten together are injurious. They impart impurities to the system. Sugar clogs the system. It hinders the working of the living machinery. Ndiyo hii ambayo sayansi imethibitisha ya kwamba sugar inafanya systems zina fail kwa mwili. It clogs the system. It hinders the working of the living machinery. Ndiyo hiyo sasa, mwili unashindwa kufanya kazi, viungo vinashindwa kufanya kazi, mwanadamu anakufa. Lakini kabla hujafa, sukari inakumalizia macho kwanza, ndipo usione vile unakufa. Christian Temperance and the Bible Hygiene, page 158, paragraph 2. Hapo kuna kisa ambacho amekitoa cha mwanamume mmoja ambaye alipomuona hivi akamuona macho yake tayari yameharibiwa na sukari. Alimwangalia hivi mtu wa Mungu akamwambia, macho yako yananiambia kwamba mambo yako sio mazuri. Akaona kifo ndani ya macho yake kwa sababu ya utumiaji mwingi wa sukari. Anasema he was eating large quantities of sugar. Alikuwa anatumia sukari kwa wingi mpaka ikafanya macho yake yakaharibika, na zaidi ya hapo hakuchukua muda mrefu kabla hajafa. Kwa hivyo mjumbe wa Mungu alionyeshwa ya kwamba sukari inaua ubongo, inaua viungo na inaua macho. Kulingana na sayansi, sukari hii inapatikana wapi? Sukari ambayo mwili hauhitaji, ile ambayo sayansi imetuambia ni ile ambayo tunanunua kutoka kwa duka. Pia inapatikana ndani ya majuisi na masoda na ndani ya glucose. Kitu kingine ambacho sayansi inasema ya kwamba kinapandisha sukari ndani ya mwili ni utumiaji wa unga mweupe wa ngano, hii ambayo inaitwa refined wheat flour, white wheat flour, na bidhaa zote zinazotengenezwa kutoka kwa unga mweupe wa ngano kama mikate ya white, makeki, scones, kangumu, KDF, donuts, hivyo vitu vyote, machapati, mandazi, hivi tunavyovipenda. Sayansi inasema ya kwamba hiyo yote ndio inatumika kufanya sukari ipande na iharibu macho yetu na miili yetu. Kulingana na jarida la Base T2T tarehe 14 mwezi wa 12 na mwaka wa 2023, anasema white flour is highly glycemic food with a glycemic index of 85 out of 100, meaning it can raise blood glucose quickly. Ya kwamba unga mweupe ni sukari, yaani una sukari kiwango cha juu. Yaani maana yake ni kwamba ikiingia kwa mwili inabadilishwa kuwa sukari kwa 85%. Unaona hatari. Alafu kwa American Medical Association tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023 anasema sifting wheat flour to create white flour can be unhealthful because it removes the bran and the germ, which contains essential nutrients like fiber, vitamins and minerals. Ya kwamba kusaga unga na kuondoa ile bran, yale maganda ya nje na kupakisha kale kaunga keupe, anasema ya kwamba inaondoa maadini ya muhimu sana mwilini ya vitamini na maadini, na pia inaondoa ile fiber ambayo mwili unahitaji wakati wa kuisaga hiyo chakula. Ni nini sayansi imethibitisha? Ni kwamba utumiaji wa unga mweupe ni hatari sawa na utumiaji wa sukari. Sasa angalia ndugu yangu. Namba 1, uchukue chai, majani chai, utengeneze na maziwa ndani yake, uweke na sukari ndani yake, alafu upate mkate mweupe ama maandazi ama madonald ama masikonsi, na hivyo vyote tena vimewekwa sukari. Ukiweka ndani ya mwili, unatembea na mwili ambao ni marehemu, lakini umekubeba. Unatembea na kifo kando yako. It's a matter of time. Kama haujaathirika hivi karibuni utaathirika. Ndivyo sayansi imesema. Ni unga gani umekuwa promoted? Ni unga wa brown, unga mzima mzima. Madukani ukienda unapata unga ya ngano ambayo imewekwa kwa pakiti zimeandikwa Atamark. Atamark, kampuni mbalimbali zinasaga hiyo unga ya Atamark ambayo ni brown. Ina minerals zote, ina vitamini vyote na inapatia mwili lishe inayotakikana. Hiyo chukua upikie familia yako. Ni vizuri ujipikie mwenyewe, kwa sababu bidhaa zote zinazotokana na ngano zinazopatikana sokoni ni za unga mweupe na zimejazwa sukari na zimeleta hatari kwa macho, hatari kwa mwili na kifo kwa mwili. Bwana asifiwe, kwa sababu hii taarifa inakufikia. Mjumbe wa Mungu yeye alionyeshwa mapema ya kwamba hii unga nyeupe ni hatari. Akasema katika kitabu cha Counsels on Diet and Foods, page 320 paragraph 2, fine flour bread cannot impart to the system the nourishment that you will find in the unbolted wheat bread. The common use of bolted wheat bread cannot keep the system in a health condition. Anasema ya kwamba utumiaji wa unga mweupe hauleti lishe yoyote kwa mwili. Anasema tutumie unga ambayo iko unbolted wheat. Unbolted wheat ndio ile sasa haijakopolewa nzima nzima. Ndio alionyesha ya kwamba ndio inahitajika kwa mwili. Huo ushahidi umekutosha. Na watoto wa Mungu wana akili, wanajua cha kufanya. Ushahidi wa tatu ambao nakuletea, sumu ya tatu ambayo tunatumia na imeua macho na inaua mwili na ina madhara makubwa sana kwa wanadamu. Na kuambia hii nayo nikitaja utanishangaa, lakini nimekuambia leo sitaki kukuletea mambo yangu, na kuletea ushahidi wa kisayansi na ushahidi wa kimaandiko. Hata Biblia nitakuonyesha mahali ambapo inasema juu ya hili swala ambalo nataka kukuletea. Ni nini cha mwisho? Maana hicho ndicho cha mwisho nakuletea. Ni nini sumu ya tatu ambayo tunatumia na inaua macho na madhara mengine makubwa sana ambayo nakuletea? Sayansi sasa hivi, medical science ya taaluma ya matibabu, sasa hivi ndipo wamegundua ya kwamba utumiaji wa nyama na bidhaa za wanyama unasababisha macho kukufa. Utumiaji wa nyama na bidhaa za wanyama zinaua macho. Sasa hivi ndipo sayansi imegundua, na mjumbe wa Mungu yeye alionyeshwa miaka 150 iliyopita. Kabla haujaondoka, sikiliza ushahidi. Unapoenda hospitalini siku hizi unaona wagonjwa wanakatazwa wasitumie nyama. Unashangaa kumekuwaje? Kwa sababu Wasabato ndio wana historia ya kuwakataza washiriki wake wasitumie nyama kwa miaka yote. Lakini sasa hivi dunia ndipo inakukataza, kwa sababu wamegundua ya kwamba yale ambayo roho ya unabii alionyeshwa ama roho ya unabii alionyesha Wasabato ni mambo ya hakika. Ni nini sayansi imegundua ama medical science imegundua mpaka wameanza kuwakataza wanadamu na wagonjwa sana sana kutumia bidhaa za nyama? Wanasema ya kwamba nyama ina mafuta ambayo yanaitwa cholesterol. Mwili kwa kawaida una kiwango chake cha cholesterol. Ukiongeza ile ya wanyama ya nyama, mwili unakufa. Kulingana na Very Well Health ya tarehe 5 Januari mwaka wa 2024, anasema high cholesterol can affect the eyes, potentially leading to a range of issues from cosmetic changes to sight-threatening conditions like glaucoma, macular degeneration and retinal vein occlusion. Hapa sayansi inasema aje? Inasema ya kwamba utumiaji wa bidhaa za nyama zina hii cholesterol ambayo inaharibu macho kwa namna ya hatari kubwa, kwa kubadilisha jinsi ambavyo macho yanaonekana, na pia inaleta magonjwa ya macho ambayo yanaharibu na kuua macho, magonjwa kama glaucoma ama glaucoma. Kiswahili niliona kinasema glaucoma. Glaucoma ni ugonjwa wa kutoweza kuona kwa macho. Na anasema macular degeneration, unaona macho yanaisha yanakufa, na retinal vein occlusion, ya kwamba inazipa mishipa ya damu ndani ya macho. Kwa hivyo utumiaji wa nyama unaua macho kwa namna ya kuzipa ile mishipa ambayo inaleta damu kwa macho na inaua viungo vya macho ndani ya macho.
Hatari kubwa sana. Hayo ni yale ambayo sayansi imegundua. Na haya mafuta ya cholesterol ambayo nyama inayo, nyama ni cholesterol peke yake. Sayansi inasema ya kwamba inapatikana kwa bidhaa zifuatazo. Nilikwambia sio mambo yangu na kusomea. Kulingana na Healthline inasema 11 high cholesterol foods, lakini nakuambia chache. Anasema cholesterol is found exclusively in animal products, not in plant-based foods. Foods that are high in cholesterol include eggs, dairy products like milk, cheese, yogurt, and cream, red meat, processed meats like sausages and shellfish. Hapa sayansi imesema ya kwamba haya mafuta ya nyama yanayoitwa cholesterol yanapatikana kutoka kwa bidhaa za wanyama, lakini haipatikani kwa bidhaa zinazotoka kwa vyakula vinavyotoka shambani. Vyakula vya shambani ndivyo Mungu anataka turudie tukule. Anasema inapatikana kwa mayai, kwa bidhaa za maziwa kama maziwa na cheese na yogurt na cream, na inapatikana kwa red meat, processed meat kama sausage na shellfish. Hivyo vitu vyote ama hivyo bidhaa ama hivyo vyakula vina cholesterol ya kiwango cha juu, na tukiitumia inaleta hatari kubwa sana kwa mwili. Kulingana na utafiti wa kisayansi, sio macho tu ndio yanauawa na utumiaji wa nyama na bidhaa zake, bali mwili mzima uko kwenye hatari. Acha nikupatie utafiti wa kisayansi, ushahidi wa kutosha ya kwamba inasababisha magonjwa kama kansa. Shirika la Afya Ulimwenguni, yaani World Health Organization, imeorodhesha ama imeitaja nyama kuwa yenye virusi ama viini vinavyosababisha kansa. Na pia Cruelty Farm nayo imethibitisha hivyo hivyo. Yes, research suggests that consuming large quantities of red meat, particularly processed meat, is linked to an increased risk of certain cancers, including colorectal cancer and potentially other cancers like pancreatic and prostate cancer. This is often attributed to the presence of carcinogens. Alafu anaorodhesha zile carcinogens ama viini vinavyosababisha kansa ndani ya nyama. Kwa Kiswahili ni kwamba imethibitishwa na imehakikishwa ya kwamba nyama inasababisha kansa kwa sababu moja kwa moja nyama ina virusi ama viini vinavyosababisha na kueneza kansa. Kansa ya utumbo, kansa ya pandama, kansa ya prostate. Pia katika jarida la Harvard T.H. Chan School of Public Health tarehe 19 mwezi wa 10 2023 inasema nyama inaleta diabetes type 2, kwamba inaleta kisukari ama ugonjwa wa sukari. Anasema people who eat just 2 servings of red meat per week may have an increased risk of developing type 2 diabetes. Ya kwamba watu ambao wanakula nyama mara mbili tu kwa wiki, hiyo imetosha kuleta ugonjwa wa kisukari kwake. Na hapa juu anasema according to World Health Organization, eating 50 grams of processed meat a day, less than 2 slices of bacon, increased the chance of colorectal cancer. Ni kwamba ukikula vipande viwili tu vya nyama, eti hivyo vimetosha kukuletea kansa. Na sio hayo tu, nasema ya kwamba nyama inaleta ugonjwa wa high blood pressure. Katika jarida la National Library of Medicine anasema research suggests that consuming red meat can be associated with an increased risk of hypertension, high blood pressure. Kwamba utumiaji wa nyama unaleta high blood pressure. Na haya ndiyo magonjwa ambayo naona yanaathiri wanadamu siku hizi sana. Dada White yeye alionyeshwa mapema sana haya mambo ambayo sasa hivi ndipo Sayansi inagundua. Yeye alionyeshwa mapema, akaandika katika kitabu cha Child Guidance page 382 paragraph 4 akasema, many die due to disease wholly due to meat eating while the real cause is not suspected by themselves or by others. Ya kwamba watu wengi wanakufa kwa magonjwa yanayotokana na nyama na watu hata hawashuku kwamba ni nyama, hata wao wenyewe hawajui kwamba ni nyama inawaua. Pia ukija Testimonies volume 9 page 159 paragraph 2 anasema, if meat eating was ever healthful, it's not safe now. Cancers, tumors and pulmonary diseases are largely caused by meat eating. Ya kwamba ugonjwa wa kansa, magonjwa ya mapafu na magonjwa mengine kama uvimbe mbalimbali miilini ama nyama zinazomea miilini zinasababishwa na ulaji wa nyama. Pia katika Ministry of Healing page 313 paragraph 2, hapo ndipo anasema mambo mazito hayo ambayo nayaona kwa rangi ya blue, ya kwamba people are continually eating flesh that is filled with tuberculous and cancerous germs. Tuberculosis, cancer and other fatal diseases are thus communicated. Ya kwamba watu wanaendelea kutumia nyama ambayo imejawa na viini vya tuberculosis ama TB na imejawa na viini ama chembe-chembe za kansa. Na anasema kansa na TB na magonjwa mengine hatari yanayosababisha kifo yanaambukizwa kwa namna ya kutumia nyama. Hayo ndio mjumbe wa Mungu alionyeshwa mapema akaandika. Sasa hivi ndipo sayansi imegundua. Lakini Mungu anataka turudi tukule vyakula vinavyotoka kwa shamba. Hilo ndilo jibu. Turudi kwa vyakula vinavyotoka kwa shamba. Na tukumbuke ya kwamba inatubidi tujipikie wenyewe. Tukiacha dunia itupikie, ni adui anayekupikia. Wanaweka sumu ambazo zinaitwa preservatives, sumu mbalimbali ambazo tena zinatuua zaidi. Ni kwa nini roho ya unabii ilikataza nyama mapema na sasa sayansi nayo imesema nyama imekuwa mbaya kabisa, imekuwa hatari? Kwa nini na Biblia iliruhusu nyama mapema? Ndiyo, Biblia iliruhusu nyama karibu miaka 2000 baada ya uumbaji. Hapo ni baada ya gharika, Mungu aliruhusu nyama itumike. Hata kwa kafara ilikuwa inatumika. Lakini tena baadaye kuna kiashiria ndani ya Biblia ya kwamba muda ungefika ambapo kwa sababu ya magonjwa nyama ingekuwa kikwazo na suluhisho lingekuwa kwamba watu waache kuitumia. Ndiyo, neno la Mungu liliashiria kabisa. Mungu aliona ya kwamba ingefika wakati ambapo nyama ingewafanya watu wawe wagonjwa, wawe wadhaifu na wakwazike. Kwa hivyo akapeana ushauri mapema ya kwamba wakati kama huo ukifika, watu waiache, afadhali wasiikule. Fungu la Biblia ambalo liliashiria ya kwamba ingefika kipindi ambapo nyama ingekuwa ni kikwazo na watu wa Mungu waiache, ni fungu ambalo tumezoea kulisoma, lakini leo ningependa ulione kwa nuru mpya. Ni katika kitabu cha Warumi 14 na mstari wa 21. Nasoma kwa Kiingereza, nisome na kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza katika Warumi 14 mstari wa 21, New King James Version na King James Version, hata Revised Standard Version kwa footnote ina maelezo kama hayo. Inasema hivi moja kwa moja: It is good neither to eat meat, nor drink wine, nor do anything by which your brother stumbles, or is offended, or is made weak. Kwa Kiswahili ni afadhali kutokula nyama wala kunywa divai au kufanya jambo lingine lolote litakalo msababisha ndugu yako ajikwae. Kiswahili kimefupisha maelezo ya mwisho kwa kuweka neno moja, ajikwae, lakini kwa Kiingereza na kwa Kigiriki ni maneno matatu. Maneno matatu yapi tumeona? Ni ndugu yako kwa Kiingereza stumbles, ayumbishwe, or is offended, au ajikwae, or is made weak, au Athoofishwe au awe mnyonge. Hili neno la mwisho ndilo ningependa uone katika Concordance Romans 14 verse 21. Hili neno ni G770 kwa Kigreek na ni astheneho. Hilo neno la mwisho weak, astheneho, maana yake ni to be feeble, impotent folk, be diseased, be sick. Yaani awe mnyonge, mdhaifu, au augue, yaani awe mgonjwa. Kwa hili fungu mjumbe wa Mungu Paulo alionyeshwa ya kwamba kipindi kingefika ambapo nyama ingekuwa kikwazo kwa namna ya kuwaletea watu ugonjwa na udhaifu wa mwili. Na huo wakati ulipofika, Roho wa Mungu akamfunulia Dada White, akawaambia watu ya kwamba hata kama nyama ilikuwa ni afya ndio utumiaji wake, lakini sasa hivi imekuwa hatari. Na tumesoma hiyo statement ya kwamba hata kama imekuwa ni yenye afya zamani, lakini sasa hivi imekuwa ni hatari. Ndio maana Paulo anasema, narudia, it is good neither to eat meat nor drink wine nor do anything by which your brother stumbles or is offended or is made weak, yaani impotent ama diseased ama sick. Inapofikia nyama iwe ni ugonjwa, watu wa Mungu waiache. Kwa hivyo Dada White hagongani na Biblia anapokataza watu wasitumie nyama, maana Mungu mwenyewe ndiye ameweka kwa maandiko yake kabisa ya kwamba kipindi kikifika ambapo nyama inaletea watu ugonjwa, imekuwa kikwazo. Na kwa hivyo watu wa Mungu wafanye namna gani? Wasikule nyama, afadhali kutoikula, waiache vile ambavyo wameacha pombe. Bwana asifiwe, kwa sababu anatupenda na anataka tuwe na afya zetu, anaporudi apate tuko tayari.
Hakika.